Zahera, je, taarifa hizi vipi zimekufikia mezani kwako kocha Mwinyi Zahera?
Siyafanya interview yoyote sababu siyapata barua, na ngoja barua juu ndani ya barua wataandika sababu, na interview mi tafanya ni kufuatana na sababu yenyewe watasema. Unasikia? Juu mi hapa kuniambia sababu yoyote.
Na kwa hiyo hawajakupa barua rasmi ya kusimamisha ukocha.
Mimi siyapata barua. Walisema tu hivi kukinywa, au bwana sie tunataka kata mkataba wako hivi na hivi. Ah, sawa. Mimi ndio basi sawa. Me ile kukinywa, sio nani, sio Ulaya, inafaa ukue barua, na barua unapaswa kuandika sababu gani. Na pale sasa wakati nafanya interview naanza kusema juu ya ile sababu yenyewe wao wanaleta, na mimi sasa ndio naleta jibu kwa kufuatana na sababu wanaleta. Siwezi fanya interview hapa bila kujua nini sababu gani wanakata mkataba wangu, sijue.
Lakini hili wewe umelipokea kwa mikono miwili, hata kama ikiwa ndio hivyo, wakikupa barua uko tayari kuachia timu yao.
Nasikia? Bien sûr, bien sûr, mkifaransa, bien sûr, sio oui, niko tayari mie.
Kocha Mwinyi Zahera huyo, lakini hakuishia hapo, pia aliendelea kunguruma nasi.
Tulikuwa tunatoa mazoezi, tulimaliza mazoezi saa 5, ilikuwa saa 6 hivi.
Kwa hiyo waandishi wa habari walivyoitwa, wewe bado ulikuwa uko maeneo ya klabu ama ulikuwa umekwishaondoka?
Na waandishi wa habari wakati tunatoka mazoezini walikuwa wote pale, ndio waliandika nani, waliandika ile nani ya mazoezi ya kuita waandishi leo saa 5. Ndio watokea jana walituma kwa waandishi kusema leo saa 5 wakuye Yanga kutakuwa conference.
Kwa hiyo wewe walipokuwa waandishi wanaitwa mpaka leo asubuhi unaenda kwenye mazoezi, ulikuwa hujui chochote ambacho kitatokea?
Mimi najua chochote kitatokea, sababu hata kwanza kuwazia ile sikuwa nawazia, sababu mbele ya mimi kusafiri kwenda nani huku Misri, tulisumbulia na mwenyekiti mambo ya timu yote.
Ndio.
Mwenyekiti aliniambia kocha, naona mambo hiyo, alikuwa Nairobi, naona mambo inaandikiwa kwa mitandao, watu wanasema sema hivi, wache ile maneno usifatane nayo. Kwanza wale watu wanatumwa na watu wenyewe, si wenyewe tunajua. Tunajua watu wenyewe wanatuma ile watu kwa kuandika ile mabitu, usifatane nayo. Sie viongozi wa Yanga tuko na wewe, percentage 100% kwa 100. Wasikia? Ananiambia kama hakuna chochote, hata ile itatokea Misri. Ananiambia kama hata tukapigwa, hata tukashinda, hatuwezi kuondoa kocha. Kuna kiongozi moya wa zamani wa Yanga alimpigia simu kwa kusema sasa huyo kocha unamtoa, mtamtoa saa ngapi? Akamjibia yule kiongozi akisema kama sababu gani, nipe sababu tu moja ya kumtoa huyo kocha. Mwenyekiti ananiambia hivyo. Sasa swali yako wewe kocha, uko na waza hata kitu moja moja hivi? Sikuwa nawaza kitu. Kisha mbele amesafiri akaniambia, bwana, tunafaa tumtoe coach Noel. Coach Noel tunaona kama afae. Wakati unaenda national team, timu inashuka chini, timu inapunguka. Naambia timu haipunguke sababu gani? Sababu tunacheza mechi na Police, kwa napigwa 3, tunarudisha 3 kipindi ya pili. Tunacheza na Coastal Union, tuna 0-0 kipindi ya kwanza, kipindi ya pili tuna wina. Tunacheza na Mbao kipindi ya kwanza 0-0, kipindi ya pili tuna wina. Hamwezi sema timu inashuka wakati iko na wina wa mechi yake kipindi ya pili kila mara. Kisha nikamwambia na hii mechi tunacheza na Pyramid kwanza, kwa napigwa moja, kipindi ya pili tuna push kwa kuingiza goli yetu na tukaingiza, ikakuwa kutokea hii sasa alifanya. Sasa timu yenyewe inapunguka physique na nani, haiwezi kuwa narudisha magoli, haiwezi kuwina kipindi ya pili. Sasa akaniambia oh, coach Noel, washabiki wanasema hafai hivi na hivi. Mimi nawaambia mashabiki gani anakuja uwanjani kwa kusema kama coach Noel hafai. Oh, contract yake itamalizika mwezi wa 12, na hatuwezi kurudisha. Mimi naambia mwenyekiti, mimi ndio coach wa kwanza. Coach wa kwanza mu contract inaandikiwa kama yeye ndio anapaswa kuchakula msaidizi wake. Sasa mwenyekiti akasema hapana, inafaa tukate mkataba wake tumtie nani Mkwasa.
Ndio.
Mkwasa tutie Mkwasa kuwe msaidizi wako. Mkwasa kwa msaidizi wako.
Ndio.
Mimi naambia sababu gani mtatia mtu mwenyewe mimi sikuchakula, mimi nani mnatia Mkwasa? Haiwezekane, hamwezi tia Mkwasa sababu mie ndio napaswa kuchakula. Kama mpende coach Noel, mimi mwenyewe basi nitafute coach mwingine hata hapa hapa Tanzania, nichakule mimi mwenyewe, coach mwenyewe atakia kunisaidia. Mimi hapana, coach mwenyewe mtanipatia. Akaniambia okay, basi tutaonana ukirudi. Tutaonana ukirudi, ndio tunaonana leo, unasikia? Donc inaonyesha kama kwanza ni mtu mwenyewe ana hii wanasema confiance. Hawezi pata mtu kama ule, siwezi mpatia confiance. Wakati anakuambia sisi tuko na wewe mara 101. Donc voilà. Donc mimi nitasema tu mambo mingi wakati nitalani, wakati nitapata Ile barua yako kesho unipigie simu bwana, pale tayari unaweza kufika hata pale FM tunasubiri.
Lakini kocha walikuambia sababu kwa mdomo kama ambavyo alikueleza kuachana na wewe, alikuambia sababu za kukuacha ni zipi?
Hakuna hata sababu moja waliniambia, hakuna.
Kwani mlikuwa kuna malengo ambayo yamekupa katika michuano hii ya Champions League, walikupa malengo gani? Yaani wapi walitaka ufike?
Hakuna hata neno moja ya Champions League.
No.
Hakuna hata neno moja ya
Champions League.